Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, atafuatiwa na Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest. Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa kunipa hii nafasi na nikupongeze sana kwa kuweza kusimamia bunge letu kikamilifu kabisa. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa Manyoni sisi ametuletea fedha nyingi sana, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kaka yangu Simbachawene, lakini vile vile naibu waziri ndugu yangu Ridhiwani. Mheshimiwa Spika, leo mimi nina maeneo matatu ningependa kuchangia. Eneo la kwanza linahusu upungufu wa maaskari na hali ya usalama Manyoni. Eneo la pili linahusu upungufu wa watumishi katika halmashauri ya wilaya Manyoni, na muda ukiniruhusu Mheshimiwa Spika, nitachangia kuhusu standing orders, yani kanuni za kudumu za utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi hususan maaskari katika halmashauri ya wilaya Manyoni na katika wilaya Manyoni. Lakini sanjari na hilo Mheshimiwa Spika, Manyoni kumekuwa na matukio mengi sana ya uhalifu. Tangu 2017 kumekuwa na matukio aina tatu ya uhalifu Manyoni. La kwanza, kumekuwa na mauaji, watu wanauawa wanatupwa pale Manyoni mjini. Lakini pili, kumekuwa na tabia ya kufukua makaburi na kuchukua viungo na kuchukua vitu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, hali hii imekithiri tangu 2017 tumekuwa na haya matukio. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru sana RPC wa mkoa wa Singida na mkuu wa mkoa wa Singida. Lakini vile vile nishukuru serikali, hivi karibuni imetuletea mkuu wa wilaya mpya Mheshimiwa Kemilembe. Lakini wiki iliyopita waziri wa mambo ya ndani amefanya mabadiliko pale Manyoni, ametuletea OCD mpya na amefanya mabadiliko ya mpelelezi wa wilaya. Nini ushauri wangu Mheshimiwa Spika? Tunahitaji sasa serikali tuongezee watumishi wa polisi, lakini vile vile iangalie kwa jicho la karibu hali ya usalama wa Manyoni. Wastani kila mwezi mtu mmoja anaokotwa amekufa pale Manyoni mjini, lakini watu wanafukua makaburi. Siku hizi wananchi wa Manyoni wanalinda makaburi. Tukishazika inabidi uweke mlinzi, kwa sababu baada ya siku, ndani ya siku tatu unakuta makaburi yameshafukuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tuiwezeshe jeshi la polisi. Wana upungufu wa magari lakini hawana pikipiki, wana upungufu wa zaidi ya watumishi 10 pale Manyoni. Lakini niombe mpeleke timu ikachunguze yale mauaji. Kwa nini yale mauaji yanatokea pale Manyoni? Mheshimiwa Spika, swala la pili ni swala la upungufu wa watumishi pale Manyoni. Katika halmashauri ya Manyoni tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi. Upande wa afya mahitaji ni watumishi 642, lakini waliopo ni 289 na upungufu ni 353. Mgao wa mwaka jana Mheshimiwa Spika, tulipata watumishi wa afya 33 tu. TAMISEMI wametoa tangazo la kuajiri watumishi. Tunaomba Mheshimiwa Spika, na kwa kupitia waziri wa utumishi, halmashauri ya Manyoni tuangaliwe. Lakini upande wa elimu Mheshimiwa Spika, mahitaji upande wa sekondari 460, lakini vile vile waliopo ni 268, lakini upungufu ni takriban 138. Vivyo hivyo hata upande wa shule za msingi. Lakini vile vile kada zingine upande wa uhasibu tuna upungufu mkubwa sana pale. Tuna wahasibu watatu tu, na kati ya hao ni mweka hazina tu ndio ana CPA, lakini wengine wote hawana CPA. Niliona hilo nalo Mheshimiwa Spika niliombe na nimuombe kaka yangu Simbachawene na Mheshimiwa Naibu Waziri, mtusaidie tupate watumishi pale halmashauri ya Manyoni. Lakini lingine Mheshimiwa Spika, swala la wanaokaimu. Halmashauri ya wilaya Manyoni haina mkurugenzi tangu mwaka jana mwezi wa 8. Tunaye anaye kaimu. Sasa nilisikia wenzangu wakichangia hapa kanuni ya kukaimu. Mtu anakaimu zaidi ya miezi 7, miezi 8. Kwa hiyo niliona nalo hilo tulione. Lakini wakuu wengi wa vitengo wanakaimu. Kwa hiyo hilo nalo niliona nilichangie Mheshimiwa Spika. La mwisho Mheshimiwa Spika, naomba nichangie upande wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma. Katika kanuni za kudumu za utumishi wa umma kuna maeneo matatu ningependa kuchangia. Eneo la kwanza kuhusu wazazi. Tunapofiwa sisi na wazazi watumishi wa umma, wazazi hawawi considered kwenye swala la mazishi. Lakini mnajua msiba unapotokea wa mzazi, Tegemeo kubwa ni kwa mtumishi. Mimi ningeomba Mheshimiwa Waziri, hebu liangalieni hili. Wazazi wawe considered kwenye swala la kuwahudumia mazishi baba mama anapofariki. Kwa kweli huwa watumishi wetu wanapata shida sana inapotokea msiba wa mzazi, anaanza kuhangaika, kukopa na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo la kwanza nilidhani ni eneo ambalo tunahitaji kubadilisha zile standing order zetu tuweze kuaccommodate wazazi. Lakini lingine Mheshimiwa Spika, swala la mtu kuwa mkuu wa idara. Taarifa ya CAG inaonyesha kwamba maeneo mengi wakuu wa idara wanakaimu. Mheshimiwa Spika, wanakaimu kwa sababu ya vigezo vyetu vya mtu kuwa mkuu wa idara. Ili mtu awe mkuu wa idara anatakiwa awe mwandamizi, afisa mwandamizi. Sasa hicho ni kigezo cha juu sana. Lakini huko nyuma tulikaa muda mrefu watu hawajapata promotion. Ushauri wangu ni nini? Mimi nadhani tungeangalia maeneo, kwa mfano kuna kada ambazo ni ngumu sana kupata watu wenye kuwa waandamizi. Kwa mfano TEHAMA, sheria, manunuzi. Hawa watu tuwachukue hata wale wa grade 1 ili angalau wawe wakuu wa idara. Nadhani hilo litasaidia sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na wakuu wa idara ambao wanakidhi vigezo, lakini vile vile tutajibu ile hoja ya CAG. Lakini lingine Mheshimiwa Spika, swala la likizo ya uzazi. Katika likizo ya uzazi kuna mambo matatu ningependa kuchangia. Ya kwanza ni pale mama anapojifungua halafu bahati mbaya mtoto akafariki. Standing order inampa siku 42 ya kupumzika. Lakini jamani, siku 42 ni siku chache sana. Mama anapojifungua mtoto akafariki bado anakuwa na machungu mengi. Unataka ndani ya siku 42 arudi tena kazini. Mimi ningeshauri hata wale mama ambao wanajifungua mtoto anafariki, ningeshauri wapewe zile zile siku 84 kwa sababu anakuwa bado amepitia mazingira magumu sana. Lakini lingine ni swala la mama amejifungua vile vile mtoto amefariki. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo na yenyewe tunatakiwa kuiangalia. Lakini la tatu ni kuhusu wanaume. Mama amejifungua, standing order inasema inampa siku 3. Mama amejifungua kwa operation, siku 3 mwanaume ndo anatakiwa mhudumie, then aendelee na kazi zingine. Nadhani hapa kuna tatizo vile vile. Kwa hiyo ni shauri na yenyewe muiangalie, na ningependekeza angalau basi na baba apewe angalau siku 7 ili apate muda mzuri wa kutake care mke wake wakati huo anauguza vidonda vya operation. Lakini lingine Mheshimiwa Spika, ni swala la mamlaka ya nidhamu katika halmashauri zetu. Kuna mkanganyiko Mheshimiwa Spika. Kanuni zilizorekebishwa zinasema mamlaka ya nidhamu ni mkurugenzi, lakini sheria inasema mamlaka ya nidhamu ni baraza la madiwani. Sasa hapa mimi ningeshauri iangaliwe hii. Kama tumeamua mamlaka ya nidhamu katika halmashauri zetu awe mkurugenzi, kote isomeke mkurugenzi. Lakini kama tunasema mamlaka ya nidhamu katika halmashauri zetu wawe madiwani, basi kote kwe madiwani. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naunga mkono hoja sasa.
Asante sana.